Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawaalika wengine basi siku ya leo ndio tutajadiliana tunapokaribia kumaliza mwaka huu, basi tutajadiliana juu ya kituo cha tatu. Yesu anaanguka mara ya kwanza. Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Basi mimi naendelea kuwahimiza wale wote basi wanaendelea kufuatilia video zangu, basi kuendelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Basi kwa ukimya, basi tukiwa tunatafakari juu ya kituo hiki cha tatu, basi na walika wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kusali na kutafakari juu ya kituo hiki cha tatu cha njia ya msalaba. Karibuni wote. Piga magoti ukiinamisha kichwa chako kwa heshima sana, kwa nia ya kumwabudu Kristo Bwana wetu kwa tendo hili la unyenyekevu na kusema: E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Basi nawalika tusikilize kifungu cha Biblia katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 29 inasema hivi: Kesho yake Yohana alipomwona Yesu akimjia akasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya kwanza aya 29. Tuna nabii Isaya vile vile ambaye anayetuhimiza katika tunapojadiliana juu ya kituo hiki cha tatu, tunaposoma kwa kifungu cha Biblia cha Isaya sura ya 53 aya ya 11 hadi ya 12 nasema, baada ya maumivu ya nafsi yake ataona nuru ya uzima na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu ya miongoni mwa wakuu, naye atagawana nyara pamoja na wenye nguvu, kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti, naye alihesabiwa pamoja na wakosaji, kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Mbele yetu tunamwona Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Yesu anaanguka kwa sababu ya maovu yetu tulionayo sisi. Sasa tunajiuliza maovu tulionayo sisi ni kama yapi ambayo yanatufanya sisi vile vile tuweze kuanguka katika maisha tunayoishi kila siku. Basi ningependa tushirikishane juu ya maovu ambayo yanatufanya sisi, ambayo tulionayo sisi, ambayo yanatufanya tuanguke. Maovu haya ambayo tulionayo kila mmoja wetu ni haya yafuatayo: uchoyo, kutokuwa mtu wa huruma kwa wengine, kuwa na aibu, kutojiamini, kutegemea wengine au kuwa tegemezi kwa wengine, kuwa na kiburi, kuwa na wivu, kutowajibika, kuwa mtu wa uongo, kutojishughulisha na kazi, ubinafsi, kutojali wengine, kutokuwa na mpango wa maisha, kukosa subira katika maisha, kutoheshimu wengine, woga, kutokuwa na uchangamfu katika maisha, kutokuwa na uvumilivu, kutotaka kubadilika, kuwa na ujinga mwingi katika maisha, Ukosefu wa uzoefu, kutokuwa na uwezo kwa mambo ambayo tunayafanya. Basi haya ndio maovu ambayo wakati mwingine yanatufanya sisi tuanguke. Sasa Yesu anatuonyesha mfano mzuri kwamba tunapokuwa tumeanguka katika maovu haya, hatupasi kuendelea kukaa chini, tunapaswa tuamke, tuendelee na safari. Ndio maana sasa leo Yesu anataka kushirikishana nasi, kutupa mfano mzuri wa kuweza kusonga mbele pale tunapokuwa tunaanguka. Lakini tunabidi tutafakari juu ya fungu hili kubwa, tutafakari juu ya maisha haya ambayo tunayaishi sisi. Japokuwa tunaanguka, ni wangapi wanatupenda? Tunaye padri mzuri, tunaye Yesu ambaye ni Bwana wetu, ambaye anayetusaidia, anatuonyesha uzuri kwamba tunapokuwa tunaanguka tuamke, tusonge mbele. Tunaangalia ni kwa kiasi gani kwamba Mungu anamtuma mwana wake wa pekee, anamtuma kwetu sisi ambao tunaanguka mara kwa mara, ili tuamke sisi, tuamke, tuachane na madhaifu tulionayo, tusonge mbele. Ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Yeye bila kuzingatia usawa wake wa mambo ambayo tulionayo sisi, ya maovu tulionayo, alitii hadi kifo msalabani. Yeye ndiye pekee nuru kati ya wafu, kwani alikuwa na nguvu ya kuacha maisha yake ya nguvu na kuanza tena. Sisi ambao tunamwamini yeye, yuko mbele yetu sisi kama mshindi na kama mwathirika wa kwanza anayetuonyesha njia, kama mshindi wa usahihi wa kuwa mwathirika, wa kuonyesha mfano pale tunapokuwa tunaanguka kwa maovu tulionayo. Twende kwake atupe nguvu ya kuweza kuamka pale tunapokuwa tunaanguka kwa sababu maovu tulionayo. Kwetu yeye husimama mbele yako wewe ambaye unaanguka maovu hayo, kama kuhani, kama dhabihu, kama mshindi, kama kuhani, kwa sababu ametoa dhabihu ya kutupa maisha mapya pale tunapokuwa tunaanguka. Anatupa maisha mapya ya kuweza kuamka na kusonga mbele. Mimi na wewe tu watumwa wa maovu tunayoyafanya siku zote. Yeye alitufanya watoto mara kwa mara. Alizaliwa kama sisi, alipitia mateso makali kama sisi, alikubeba utumwa wa dhambi tulionazo sisi, ili sisi tuweze kuwa watoto wapya, tuweze kuwa watu wapya, tuweze kuwa Wakristo wapya kwa anguko hili ambalo analotuonyesha kwa sababu madhaifu tulionayo. Yesu amedhoofika, tunapomwona katika msalaba wetu pale, Yesu amekaa pale, amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Sasa kama yeye anaanguka na kuendelea na safari ya ukombozi, vile vile na sisi vile vile tunapoanguka tujifunze kwake. Tunapoanguka juu ya maovu tulionayo, basi tuamke, tusonge mbele katika njia ya kutafuta ufalme wa mbinguni. E Yesu, ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena. Usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Kwa hiyo vile vile sisi tunapoanguka katika maovu yetu, basi tumwombe yeye basi atusaidie ili tuweze kumfuata siku zote, tusiweze kuanguka mara kwa mara. Sasa tutafakari kifungu hichi, uzito wa msalaba. Tunajua kila mmoja wetu ana uzito wake wa msalaba aliyoubeba katika maisha yake. Uzito wa msalaba unifanye nianguke chini, lakini bidii ya wokovu wa roho inanifanya niongeze kupata moyo tena wa kufuata njia. Nafsi ambazo zimemwita kushiriki uzito wa msalaba. Angalia ikiwa bidii yako ya roho inakupa maisha mapya ya kuendelea kwenye njia ya kujikana na kujiondoa, au ikiwa ni ziada yako ya kujipenda kupunguza nguvu yako na hairuhusu kubeba uzito wa msalaba. Yesu anaanguka ili vile vile sisi tuweze kuamka. Yesu anaanguka na anaamka. Vile vile sisi tunapoanguka, vile vile tujifunze kwa Yesu ambaye ni Bwana wetu, ambaye anatupa nguvu ya kuweza kuamka, japokuwa na madhaifu mengi tulionayo, japokuwa ya misalaba mingi tulionayo, basi tuamke tusonge mbele. Basi tunajua wakati mwingine sisi ni wakosefu, sisi si wakamilifu. Basi tuombe ile sala, tuombe msamaha kwake kwa ile sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiye mwema, ndiye mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi, basi sitakosa tena, nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi kwako. Amina. Basi tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tuombe mama yetu ambaye tuko katika kipindi hiki cha Christmas, kati Yesu anazaliwa katika maisha yetu, Yesu anazaliwa katika roho zetu, basi Mama Maria aweze kutuombea ili Yesu aweze kuingia katika mioyo yetu katika kipindi hichi ambako Yesu anazaliwa, aweze kuingia katika mioyo yetu ili tuweze kuzaliwa upya, ili tusiweze kuanguka katika maovu tulionayo. Basi tuombe sala ile, sala ya Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nao, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana, nimetenda dhambi hadi katika utukufu wako. E Bwana, nimetenda dhambi hadi katika utukufu wako. E Bwana, nimetenda dhambi hadi katika utukufu wako, kama njia ya kuomba kitubio pale tunapokuwa tunasali njia hii ya ibada ya msalaba. Basi wote kwa pamoja tusali ile sala. Basi Mama Maria Mtakatifu, fanya majeraha ya Yesu ambaye ameanguka kwa ajili yangu, majeraha ya Bwana wetu Yesu Kristu yawe moyoni mwangu. Pale ninapokuwa naanguka, basi Yesu aweze kunisaidia kuweza kuamka na kuendelea mbele. E Bwana, naomba msamaha, uongofu, nuru na rehema napokuwa na tafakari kituo hiki cha tatu cha Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Basi baada ya sala, basi baada ya kumaliza tafakari ya kutafakari kituo cha tatu, basi tutasali ile sala ambayo tufundisha Mtakatifu Sor Josefa. Mara zote alipokuwa anasali sala hii alikuwa anasali hivi: Baba wa milele, pokea damu ya kimungu ambayo Yesu Kristo mwana wako amemwaga kwa shauku yake, kwa majeraha yake, kwa moyo wake, kwa sifa zake za kimungu. Wasamehe roho na waokoe kila mmoja wetu ambaye tunaanguka katika majeraha, katika maovu tulionayo, katika majeraha tulionayo ambaye anatufanya tunaanguka. Basi ili tusiweze kuanguka mara kwa mara, tuweze kusonga mbele kufuata ufalme wa mbinguni. Basi yeye alipokuwa anasali mtakatifu huyu Sor Josefa alikuwa anasali sala hii akiwa anabusu ardhi kama njia ya kuomba kitubio, akijua kwamba ametoka katika mavumbi haya na mavumbi haya atarudi. Basi alipokuwa anasali, alipokuwa anabusu ardhi hii, alikuwa anasali sala hii: damu ya kimungu ya mkombozi wangu, ninakuabudu kwa heshima kubwa na kwa upendo, ili kurekebisha hasira unazopokea kutoka kwa Roho. Basi nitakwenda kufanya kama alivyokuwa anafanya Sor Josefa mtakatifu huyu alipokuwa anasali njia hii ya msalaba. Basi nitakwenda kubusu kama alivyokuwa anabusu. Bwana, hapa ndipo tulipotoka na hapa tutaporudi. Basi maovu tulionayo ya uchoyo, ya kutokuwa na huruma, kutokuwa wakarimu kwa wengine, basi tuombe huyu mtakatifu basi aweze kutuombea sisi, ili tunapoanguka basi tuweze kuamka na kusonga mbele. Hapa nilipotoka.
Omba madhaifu ulionayo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enda subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kupata mafundisho mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Nawatakia wote sikukuu za Christmas za mtoto Yesu kuzaliwa katika mioyo yetu, basi ikawe ni Christmas njema yenye kumpendeza siku zote. Asanteni, bye bye.